Mwene nukamanya asawe mwene nukamanya thangaya nasa mwithwe cheni nondo nitukamanya maundu onthe. Asante sana kwa familia ya our big brother, our leader, Senator Commissioner Chairman Johnson Muthama, and our colleague, Senator Agnes Kavindu Muthama. Mimi nimesimama hapa mwanzo kwa niaba ya bunge la Senate ya Jamhuri ya Kenya, na kwa sababu tunao senators wenzangu ambao tumekuja nao, I want to ask them to come up on stage, kuja kusimama na familia yenyu at such a time as this. The senators, please come up. And thank you so, so much for taking your time to come and stand with your colleague, our sister, Senator Agnes Kavindu. Ningeomba kwa heshima, Bwana MC, Bwana Musambi, my brother, you know I'm a leader of these senators. Na hao ndio wameniweka kwa ofisi. Nikikuja kuongea huku kwetu na wao wasalimiane, unless your intention is for them to go and fire me tomorrow, please let them just say hi to the congregation. I'm very sure they know that we are behind time and they will not take unnecessarily too much time. I thank you for that. Karibu sana.
Thank you, Senator Wambua. Honorable Senator Commissioner Johnson Muthama and Senator Kavindu, our colleagues and leaders, poleni sana. I will not say much, but first to thank everybody who has come here today. Sometimes this happens for God to remind us that whatever position you hold in society, we are human. And we are brought together to remember that the most important thing is that we are human. I want to thank you as parents of Moses for honoring him in the manner in which you have honored him. And my only plea will be that even as you have honored him in his final journey, that you will remember to honor Moses' children so that he can truly rest in peace as his children rise, as you support them with your blessings as the grandparents and the sisters and the uncles and the aunties. Thank you very much.
Asante sana. Ngai ni museo mavinda onthe mwaseo yangu ni kutoa tu pole kwa Senator Commissioner Chairman Muthama na dada yangu rafiki yetu, mkubwa wetu dada Agnes Kavindu Muthama. Poleni sana ya kwangu, tumekuja tu kuwafariji na tunawaambia Mungu awapatie nguvu na tuweze na kaka yetu Moses ama ni kijana wetu Moses alale salama. Asanteni sana. Oh, jina langu ni Senator Hamida Kibwana, niko nominated kwa Nairobi County na ODM. Asanteni.
Sorry, I forgot to say my name. My name is Catherine Mumma, nominated senator serving from ODM. Thank you.
God is good all the time.
Tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Kwa wakuu wetu wa kidini, I'm humbled to talk before you. My dear son, Senior Pastor Wanje, ambaye nilimpa mtoto, thank you for the word. Kwa familia ya Uncle Muthama, Commissioner Senator, na familia ya Kavindu, na familia yote, I'm sure you know, for those of you who know you beyond politics and beyond here, we love you. We love you, all of you, and tutasimama na nyinyi kwa maombi. And why do I say my own mother is a daughter of this soil? Aumite kwamba Mutei musi wa Ndoloka, mimi nikazaliwa Kajiado. Kwa hivyo yangu ninakuja kama mmoja wenu kuwapa pole na kusema tutawashikilia kwa maombi, kwa sababu kwa sasa hakuna jambo lolote tunaweza kuwaambia ambalo linaweza kuwafaa isipokuwa kuwaweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Asanteni na Mungu awabariki. Kwa majina, mimi naitwa Senator Betty Montet kutoka Kajiado na nimeteuliwa na chama cha ODM.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mimi ni Senator Beth Syengo kutoka Kitui County, nimeteuliwa na chama cha ODM. Kwa Honorable Commissioner Chairman Johnston Muthama na dadangu Senator Agnes Kavindu, kwa niaba yangu na ya familia yangu na watu wa Kitui ambao tunashirikiana pamoja na seneta wangu Enoch Wambua, poleni sana, Mungu awafariji. Nitasema jambo moja, upendo hufunika mambo yote. Upendo wa Yesu Kristo utulie kwa mioyo ya watu wote wa Tala, Kangundo, Machakos County na Kenya. Mungu awabariki. Mama Agnes, Senator wa Machakos, hao wajukuu umetembea nao leo, usiwaache kamwe. Asante.
Andu maito mweyaseo mweyaseo ingi kwa masitwa nitawa Tabitha Mutinda, nominated senator na chama cha serikali, chama cha UDA, nikiwakilisha jimbo la Nairobi. Leo hapa mimi naleta rambirambi zangu kutoka familia yangu na pia watu wa jimbo la Nairobi. Tukipitia kanisa, nasema shukrani sana kwa kusimama na boma hii ya Johnston Muthama. Nimpe dada yangu, colleague wangu Senator Kavindu pia pole mingi sana, yeye pia na familia yake. Huu unajua ni wakati mgumu kwa sababu kumpoteza mama. Waswahili walisema mtoto si nguo, utaweza kununua. Najua ni uchungu na umempoteza mtoto wao mpendwa. Baba yangu wa siasa Johnston Muthama, mimi ni kushukuru leo kwa sababu wewe ni kiongozi shupavu hapa Ukambani. Sisi twakupa heshima na sisi twakutambua tena sana. Ishara yako ya uongozi Johnston Muthama inaonekana hapa mbele. Wote wafanyikazi wako nilipouliza uliza niliambiwa wanafika zaidi ya 1000 wakiwa sehemu mbalimbali za Kenya hii. Tukushukuru kwa uongozi wako. Niliposoma eulogy ya Moses niliona pia alikuwa director kama wewe baba yake, ishara ya kwamba Moses ni wewe. Tumeona pia vile Moses amekuwa na ndoto yake ya siasa, na vile nilisoma eulogy niliona alitaka kusimama kiti cha member of county assembly pale Machakos County. Ishara ya uongozi wa siasa Bwana Johnston Muthama, historia yako ya familia wewe ndio umeanzisha, ishara ya kwamba wewe ni kiongozi.
Nikimalizia, ndugu yangu, baba yangu wa siasa, nikizidi kusema pole, nikuombe kwa heshima, ukishampumzisha na mmepumzika na familia, urudi upeperushe bendera ya kiongozi Ukambani, uzidi kutupa mwelekeo Johnstone Muthama, kwa sababu sisi kama jamii ya Eastern, Johnstone Muthama, sisi tunakutambua, sisi twakuheshimu. Kama sio wewe singeteuliwa na chama cha UDA. Nakushukuru sana dada yangu Seneta Kavindu, twafanya kazi na wewe pale bunge la Seneti, na sisi kama jamii ya Eastern tulipokutana pale tulishirikiana, na mimi nakuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana na tutazidi kukupa pole. Wakati kamati iliitwa, mliniona niliweza kufika hapa, nilikuwa mwanakamati, na pale Nairobi tuliweza kushirikiana, kwa sababu si mnajua hata harusi ikiwa kuna kuanga na kamati ya town ya Nairobi na ile ya ushago, si namna hiyo? Na tuliweza kushirikiana vizuri sana. Sisi wanakamati wa Nairobi tuliweza kuenda pale Mua, tukapeana rambirambi za kutoka jimbo la Nairobi, tukapokelewa vyema na Seneta Kavindu, tukaafikiana, tukaweka mipangilio hii yote, ishara ya kwamba unity is always very important. And I want to urge our people, watu wetu wa Eastern, tuzidi kushirikiana. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote.
Senator Mogeni, and please just be mindful of time.
Kanisa ambayo imetuongoza watu wa Machakos. Hamjambo kwa jina la Yesu, hamjambo, tusalimiane tu namna hiyo. Haya, asante sana. Mimi naitwa Okong'o Omogeni, mimi ni senator wa Nyamira, natoka ile jimbo la ule jamaa anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Mimi nimekuja hapa nikiwa na kofia mbili. Kwanza, mimi nafanya kazi na Senator Agnes Kavindu kule katika bunge la Seneti. Pili, pia nafanya kazi na Mheshimiwa Johnstone Muthama katika commission, na sisi kule commission huwa tunaitana Korera. Kwa hivyo nimefika hapa kwa niaba yangu, familia na kwa niaba ya watu wa jimbo la Nyamira kutoa pole na rambirambi zangu kwa wazazi wa mwenzetu mwenda zake Moses. Mimi najua Senator Agnes na Senator Muthama, uchungu ambao mko nao kama wazazi kumpoteza kijana wenyu ambaye alikuwa ameonyesha nia ya kuwa katika uongozi kama nyinyi wazazi wake. Mimi nawaletea pole, niko nanyi kwa fikira, kwa maombi kwa wakati huu mgumu. Ni yangu ni kuwaombea faraja na amani. Mwenyezi Mungu awe nanyi katika huu wakati mgumu ambao mnaupitia. Agnes Kavindu tuliwahi kuja naye hapa katika hii kaunti ya Machakos, nikamfanyia harambee. Kwa hivyo nimekuja hapa ishara kwamba yeye ni rafiki yangu sana, na vile nimesema Johnstone Muthama yeye alikuwa mwanachama wa kamati ambayo nilikuwa nasimamia kule Parliamentary Service Commission. Kwa hivyo wote ni marafiki zangu. Mimi nasema poleni sana Korera na Senator Agnes, na Mungu awafariji sana, kwa sababu mmesema tuzungumzi. Mimi nitarudi kule Nyamira nikisema Machakos. Imagine mwanasiasa kuona umati huu na asiongee siasa. Ni kama mmeniwekea nyama imenuka, nimeiangalia na mkaniambia nisile. Hiyo sitasahau. Nitaandika kwenye diary kwamba nilikuwa kule Machakos, nikaona watu wanatabasamu, nikasikia nizungumze, lakini nikaambiwa funga mdomo mwe. Lakini kwa siasa mimi nimesikia wengine wako UDA, mimi nilichaguliwa na chama ya ODM kule bungeni na niko katika ile mlengo ambayo iko na Kalonzo ndani yake, Matiang'i ndani yake, Natembeya ndani yake na wale wengine.
Asante, tumpigie makofi kabisa Senator John.
Mungu awabariki, Mungu awabariki, na wale wazazi mubaki na amani.
ya Mwenyezi Mungu. Asanteni.
Thank you, Senator.
Thank you very much. So, because the senators have taken a lot of time, I will just say two things. Mheshimiwa Commissioner Muthama na Senator Kavindu, mwanzo naleta rambirambi zangu mimi kama Enoch Kiio Wambua. You are my friends. We have walked this journey of life together for a long, long time. Kwa niaba yangu na niaba ya familia yangu nasema poleni. Kwa niaba ya watu wa kaunti ya Kitui naleta pole zetu kwa familia yenu, na pia nilete salamu na pole za kiongozi wangu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Alikuwa nawe jana nyumbani na mkakubaliana maneno ya leo. Amesema nikifika pia nipeane salamu na pole zake kwa familia na kwa watu wa Machakos. Niruhusu Commissioner niseme jambo moja alafu nikae. Mimi dunia yangu ikilinganisha na dunia yako Commissioner Muthama, dunia yangu ni ndogo sana. Dunia yako ni kubwa. Na wakati mara kwa mara dunia yangu ikiwa ndogo vile, nikiwa nataka kupata ushauri kuhusu maneno fulani, wewe unajua mimi nakuja mpaka nyumbani kwako na tunakaa chini, tunashauriana na tunaendelea na hii maisha. Leo nina hafla mbili huko nyumbani Kitui County, na mimi kama senator wa kaunti ya Kitui nilikuwa nahitajika nikuwe kule, lakini nikasema kwa sababu ya heshima yangu kwako na heshima yangu kwa my sister Senator Kavindu, watu wa Kitui wataningoja. Kitui haihami. You know, those functions can happen another day, but you are burying your son today and you can only bury your son once. So mimi nimekuja kusimama na nyinyi na kusema poleni sana kwa yale ambayo yamewapata. Sitaongea maneno ya siasa kwa sababu tumeambiwa tusiongee siasa. Na mimi mtu mtiifu. Musambi, nakuomba kwa heshima, ulikuwa umeniambia nifanye jambo, lakini naona ndugu yangu anakuambia simama. Sasa sijui nisifanye ama nisifanye. Nifanye. Nifanye, sawa. So mwenzetu Senator Kavindu alikuwa na vikundi, alikuwa anaomba wasimame tu hapa wapigwe picha. It's called the Bright Sisters and the evangelist led by Mama Mwai. Please, picha tu peke yake. Picha tu peke yake. Wakuje tu wapigwe picha tu peke yake. And as they do that, another senator has walked in. Senator Veronica Nduati, come here. Sababu sasa kujeni, kujeni sisters. She will atasalimiana mkikuja. Kuja, kuja, kuja. This is Senator Veronica Nduati. She is our colleague na umekuja hapa tumepeana pole na rambirambi zetu. Na hapa hatuongei siasa, huku ni Ukambani, huku hatuongei siasa kwa mazishi. So utasalimiana tu, upeane pole kwa familia. Sawa sawa.
Asante sana Mheshimiwa Wambua kwa hii nafasi, kwa Senator Agnes Kavindu, Honorable Johnson Muthama ambao senator tunafanya kazi na yeye pale Senate, na Honorable Johnson Muthama tumefanya kazi na wewe sana pale UDA, na familia yote pamoja na wakaazi wote wa hapa Machakos. God is good all the time. Nimefika hapa kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu kusema pole sana. Mimi naitwa Senator Veronica Maina kutoka Murang'a County. Najua nimeambiwa na mwenzangu hapa nisiongee mambo ya siasa na sitaongea siasa, sababu hapa Ukambani nimekuja kuleta rambirambi zangu, sababu hawa ni marafiki zangu. Agnes Kavindu tumekuwa na yeye hata kwa kanisa kwa Reverend Teresia Wairimu, na hii familia ni marafiki zangu sana. Senator Agnes unaitwa. Hawa ni marafiki zangu sana. Senator Agnes, nakumbuka ile siku tulisafiri na wewe mpaka pale Unajua pale Geneva, na tukapata familia yako, wasichana wako ambao wanakupenda sana. Niliona upendo katika hii familia, sababu hao wasichana walitupokea vizuri sana, na niliona vile wanapenda mama yao sana sana sana. Na huyo msichana alitupokea akatununulia dinner. Hata nilipokuwa naambia Agnes, si huyu mtoto atapata bill sana, siwache tugawanye, na bado msichana akatupokea vizuri. Na tena kuna siku ingine Mama Agnes alikuwa na birthday. Msichana alikuwa hawezi kufika kutoka Geneva. Alinipigia simu akaniambia usikose kufika kwa hiyo birthday, sababu tunataka kama mama ako na raha. Kile ningeomba, hata kama mnaendea hii msiba, the best thing that anybody can experience in a family is love. This is a difficult season when your son has been called home together with Senator Muthama. But the best thing that a family can offer anybody is just love and compassion. And during this time, we pray that the family will be united in love. We are praying that God will give you grace and comfort to go through this difficult season, knowing that God can never leave you and He's right beside you in the difficult season. Tunawapenda sana na tunauliza, hata kama nimeambiwa siasa na sizungumzi siasa, tuendelee kuungana kama Wakenya na tupendane, because love wins all and love covers all. Thank you. God bless you.
Thank you very much. Mama Agnes, Senator Kavindu, kwa sababu ni mtoto wake tunalaza, ameuliza Mama Mwai. Please, please, so that you don't say ile senator alisimama hapo alichukua all the time, please.
Well, praise the Lord.